Tunautoa uhai wetu kuwa sadaka kwa Mungu ili kuishi na kuufia upendo wa kweli. Hiyo ni sababu ya pili. Tunautoa uhai wetu kwa Kristo ama kwa Mungu kwa sadaka ili kuishi na kuufia upendo wa kweli. Nisikilize vizuri unielewe. Anasemaje Yohana, mwanafunzi mpenzi wa Yesu Kristo, kwenye waraka wake wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema, katika hili pendo, hiyo sentensi ielewe, katika hili pendo tumelifahamu kwamba Yesu aliutoa uhai wake akafa msalabani kwa ajili yetu. Alafu anasemaje? Inatupasa, maana yake ni lazima tutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kwa hiyo sababu ya pili, tunautoa uhai kwa sadaka ili tuishi na kuufia upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda mbali zaidi, kuna mambo yafuatayo lazima nikupe, nijaribu kukuonyesha mbele uweze kuona. Kabla sijaenda mbele zaidi, kuna mistari inayokusisitiza Mkristo kuishi na kuufia upendo wa kweli. Moja ya mstari, upendo wa mahusiano ya Wakristo na Mungu wao unaopatikana kwenye Ibrania 12 mstari wa 4. Anasemaje? Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Ni nani aliyemwaga damu akishindana na uongo asidanganye na damu ikamwagika? Ni nani? Ni nani aliyemwaga damu akishindana uzinzi na asizini hadi damu ikamwagika? Ni nani? Ni nani aliyeshindana na ulevi kiasi cha kumwaga damu na asilewe? Ni nani? Mstari mwingine ambao unakupa msisitizo wa kutafakari kuishi na kufia upendo ni kwenye Warumi 16 mstari wa 3 hadi wa 4. Anasemaje? Msalimieni Akila na Priscilla waliokuwa tayari kukatwa vichwa vyao kwa ajili ya maisha yangu mimi Paulo. Msalimieni Priska na Akila watenda kazi pamoja nami waliokuwa tayari kukatwa vichwa vyao kwa ajili ya maisha yangu mimi Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa iko mistari inayokuonyesha kuishi na kufia upendo wa kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anyway, sawa. Leo nataka nieleze maana ya upendo na baada ya pale nieleze kanuni 5 za upendo. Ingalau nigusie kanuni moja, mengine nitaendelea nayo jioni. Nini maana ya upendo? Bwana Yesu asifiwe. Hongereni wanakwaya, mmeimba nyimbo kila wanakwaya. Nilikuwa nasikia neno upendo. Kwa hiyo iliyokuwa inaimba nimesikia neno upendo. Nikasema ina maana tulikuwa pamoja kwenye ulimwengu wa roho wakati tunaandaa. Basi nikasema Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia mtu anasema upendo, hasa aliyeokoka anamaanisha nini? Nisikilize. Maana ya upendo ni kifungo cha ukamilifu wa Mungu katika maisha ya Mkristo. Hiyo ndio maana ya upendo kwa waliokoka. Ni kifungo, yani huwezi kukitenganisha. Wanaelewa waliosoma chemistry kitu kinachoitwa bond. Yani huwezi kukitenganisha kwa jinsi ya kimwili. Huwezi kukitenganisha kwa jinsi yoyote ya kimwili. Kwa hiyo ni kifungo ambacho huwezi kuondoa hata chembe cha ukamilifu wa Mungu katika maisha ya Mkristo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Maana ya upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Anasemaje? Anasema hivi, katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo nasi ulimwenguni humu. Katika hili pendo Limekamilishwa kwetu, kama vile Mungu alivyo mbinguni na sisi tuwe hivyo hivyo duniani. Kwa ni kifungo. Kolosai 3 mstari wa 15. Tuko tunatafsiri maana ya upendo. Kolosai 3:15. Wakolosai 3:15. Anasema maneno haya. Wakolosai 3 ule mstari wa 14, sole. Wakolosai 3:14 anasema, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Jifungeni upendo ndicho kifungo cha ukamilifu. Kumbuka kwenye Biblia ni maeneo adimu sana yanayoonyesha Mkristo kuwa mkamilifu, ila kwenye upendo Mungu anaileta sura yake mbinguni kurejesha duniani, ili kama yeye alivyo mbinguni na ndivyo watakatifu wawe hivyo hivyo. Na kwa msisitizo zaidi kwenye Mathayo 5 mstari wa 43 hadi 48 anasemaje? Wasalimieni watu ambao wanaonekana kwenu wamewakwaza, wapeni vitu wanavyostahili. Mtafaidi nini kuwaamkia tu wale wanaowapenda? Halafu anahitimisha, kwa kufanya hivyo mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo ni kifungo cha ukamilifu wa Mungu katika maisha ya Mkristo. Naomba ufuatane nami nitaje kanuni 5 za upendo wa kweli. Sio kila upendo, hapana. Upendo wa kweli. Alafu nitaelezea kanuni moja tu. Kanuni ya kwanza moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusikia amina za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya kwanza inasema umeamriwa kupenda na si kupendwa. Hiyo ni kanuni ngumu sana. Umeamriwa na Mungu kupenda na sio kupendwa. Kupendwa ni matokeo, kupenda ni wajibu. Hujanielewa? Ukitaka kupendwa utachelewa sana, utatembea na majeraha miaka yako yote. Maana kuna wengine utawapenda ambao hawapendeki. Nisikilize. Kuna watu wameugua wakakonda kama wana HIV wakati hawana HIV, ila wanataka eti wapendwe. Utaisha kama msumari. Hujaelewa Biblia? Waraka wa kwanza wa Yohana sura 4. Umeamriwa kupenda na si kupendwa. Kupendwa ni matokeo. Kwa maana nini maana matokeo? Upendwe usipendwe, lakini kupenda ni sharti. Waraka wa kwanza Yohana sura 4 mstari wa 20 na ule wa 21. Naomba nisome 21. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampenda na ndugu yake. Na hii ndio amri tuliyopewa. Hii amri hii imetokana na mchakato wa aina tatu. Ilianza na mchakato wa aina mbili. Ilikuwepo amri ya kwanza hadi ya 5 kumpenda Mungu, na amri ya 6 hadi ya 10 kumpenda jirani yako. Yesu alipokuja alizikusanya zikawa amri moja. Akasema amri ya kwanza ni kumpenda Mungu na amri ya pili kumpenda ndugu yako. Okay, Yohana kwa ufunuo wake akaunganisha akasema hii ndiyo amri. Mtu akisema anampenda Mungu ampende jirani yake. Ndiyo amri kubwa. Nini maana yake? Jirani ni mtu wa karibu, unayeimba naye, unayetumika naye, unayeishi naye, mke wako, mme wako. Sio jirani tu kwa maana ya kwamba yule mnayepakana naye mipaka. Ni mtu wa karibu anayeletwa na Mungu kwenye maisha yako. Umeamuliwa kumpenda. Unaweza kumpenda sana lakini asikupende. Kupendwa ni matokeo, kupenda ni kutimiza amri. Kanuni namba 2 nataja, nitakuja kuelezea. Kanuni namba 2 inasema Upendo wa kweli hauondolewi na dhambi ya mtu. Upendo wa kweli ni upendo wa Mungu. Kumbuka wale wanatheolojia wamechakata aina nne za upendo, mimi nimezikusanya. Kuna upendo wa Mungu kwa wanadamu unaitwa agape. Kuna upendo wa ndugu kwa ndugu unaitwa phileo. Kuna upendo wa wanandoa unaitwa eros. Kuna upendo wa mtoto na mama unaitwa storge. Mimi nimeikusanya pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Fuatana nami. Upendo wa kweli hauondolewi na makosa ya mtu. Huwezi kusema simpendi siku hizi kwa maana alinidhulumu hela zangu. Ule haukuwa upendo wa original, ilikuwa ni fake ndani ya moyo. Anasemaje kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8? Anasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Iweni na juhudi nyingi katika kuomba, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, maana upendo ustiri wingi wa makosa, wingi wa dhambi. Ulipo upendo, hata kama kuna makosa yapo, huwa hayauondoi, maana upendo una nguvu kuliko udhaifu wa mtu. Hujanielewa bado, haijaingia akilini. Hata hapa mpo. Yaani mtu akikukosea tu, moyo wako unachukia, unaghadhabika, hutaki hata kumuona. Ukimwona unahisi kichefuchefu. Wewe hukuwa na upendo, ulikuwa na fake yake. Lichi tulizimu naliuliza, mbona umpendi? Simpendi tu. Simpendi. Amekaa kisharishari. Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza unielewe. Huelewi. Bado hujatoa uhai wako kwa Mungu ili kuishi na kufia upendo. Hujautoa uhai wako kwa Mungu ili kuishi na kufia upendo. Muulize Priscilla na Akila waliokuwa tayari kukatwa vichwa vyao kwa ajili ya Paulo. Haikumaanisha kwamba Paulo alikuwa hana madhaifu, alikuwa nayo, kwa sababu ni binadamu, lakini madhaifu hayawezi kuondoa upendo. Tuende kanuni namba 3. Kanuni namba 3 inasema upendo wa kweli umejaa unyenyekevu. Upendo wa kweli umejaa unyenyekevu. Kwenye waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 6 anasemaje? Upendo haujivuni. Yaani upendo ukiwemo ndani haujivuni, maana yake upendo umejaa unyenyekevu. Mtu mwenye upendo sana hanaga majivuno. Maana majivuno sio upendo wa kweli, ni upendo wa kibabe, ni upendo wa kuigiza. Kanuni namba, itikieni sasa, kanuni namba ngapi? Namba 4. Bwana asifiwe. Aya, upendo ni lango la Mungu, lakini chuki ni lango la mapepo. Upendo wa kweli ni lango la Mungu linalopitisha wema wake kuja kwenye maisha yako. Lakini chuki ni lango la shetani linalopitisha ubaya wa kila aina kuja kwa mtu aliyekuudhi. Ukisikia chuki, lazima ndani kuna unafiki, lazima ndani kuna uadui, lazima ndani kuna fitina, lazima ndani kuna magomvi, maana ni lango la shetani. Ndio maana wakati Rebeka anaagwa kwenye Mwanzo sura ile ya 24 mstari wa 60 alielezwa, nawe utamiliki mlango wa maadui wa wale wakuchukiao. Maana yake chuki ni lango la shetani linalopita pitisha takataka zote. Nisikilize, ukiona mtu anakuchukia, haishi tu kukuchukia, anakufitinisha na watu wanaokupenda pia. Bado hujanielewa. Ukiona mtu anakuchukia, amefungua mlango wa chuki, mlango wa shetani, lazima kuna mbegu ya fitina. Akiona umekaa vizuri na watu fulani, ni lazima atawafuata awaelezee ubaya uliopo kati yako na yeye. Lakini haishi tu kuwa na fitina, ndani yake pia kuna unafiki.
Ukikutana naye, Bwana asifiwe ya kukumbatiana, haleluya, kama vile Yesu anashuka leo, haleluya, moyo haleluya. Kumbe ile haleluya maana yake ni kwamba nimekutana na mbaya wangu, nimekutana na mbaya wangu. Sio haleluya, nimekutana na mbaya wangu. Kwa palipo na chuki kuna unafiki, palipo na chuki kuna fitina, palipo na chuki kuna uhasama, palipo na chuki kuna uchongezi. Kwa ni lango la mapepo. Siku moja nilikuwa sehemu fulani, siwezi kupataja, nilisikitika sana. Tulitoka na mchungaji alikuwa ananitembeza kuona ofisi za kanisa ambazo walijenga za kisasa. Tumemaliza, tukawa tunasikia kanisani ku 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 ku. Mchungaji akasema, Mwalimu Misango, maana kule nilikuwa naishi Bukoba, kabla sijaja kama nilikuwa naishi Bukoba. Au tetemeko limerudi tena ile miaka. Nikasema mbona tunasikia tu kanisani. Kwenda kufungua mlango wa kanisa, fundi mitambo wa kwaya moja na solo wa kwaya jingine wanatembeza ngume na makofi, hujai kuona. Mchungaji sasa akadondoka na pressure. Mchungaji alidondoka na pressure mbele ya macho yangu. Nafanya nini? Na alikuwa nusu nusu, dakika 20, nusu duniani nusu mbinguni. Maana naona anapumua yuko duniani, fahamu hazipo, zipo mbinguni. Kuja kuzinduka anasema kwaya itaniua na pressure. Nikamwambia tulia baba. Nikamuuliza unaijuaje kwaya? Hawa wameshaoza zamani, wataniua na pressure. Halafu alipodondoka mchungaji wakaanza kusitana, wewe ndo unamuua mchungaji wetu, wewe una... Zikaanza ngume upya kutembea. Naomba nisikilize. Palipo na chuki ni mlango wa shetani. Unapokuta chuki, tegemea unafiki. Anayekuchukia ni wachache sana ambao wanaweza kukuonyesha chuki yao. Walio wengi sana ni wanafiki. Nini maana unafiki? Anajionyesha kama anakupenda na maneno ya kukusifia, moyoni anakukataa. Unaweza kukutana naye mkasalimiana mbele ya watu. Toka la pale kanisani tunaomba usiku na mchana, waling'oi tu muda wowote ule, maana inatuchanganya. Lakini ndo amekununulia soda, na si ajabu umeachilia na maombi ya baraka. Ungekuwa unaomba Mungu anakuona afu na unajiona, angekwambia acha kuomba hayo maombi, unapoteza. Kunywa tu hiyo soda uondoke, hakuna cha maombi pale. Namba ngapi? Namba 5. Okay, sawa. Nguvu ya upendo huleta juhudi za kumtafuta Mungu. Nguvu ya upendo huleta juhudi za kumtafuta Mungu. Mithali 4:17, na wapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Na wapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa mwenye upendo mwingi wa kweli ni mtu anayekaa kwenye maombi kila mara, yuko kwenye neno kila mara, kanisani akienda hahangaiki na majungu ya watu, yuko busy na mambo yaliyompeleka kanisani, yuko busy na mambo ya msingi. Kwa nini? Upendo ukiongezeka, juhudi za kumtafuta Mungu zinaongezeka sana. Ila kuna watu ambao hawaishi kuja kanisani sio kwa ajili ya kujifunza neno, ni kukagua kama wabaya wao wameshabadilika. Wanaona upendo huo? Wenzako wana bidii kwa sababu wakimpenda Mungu ndani yao inazaliwa jitihada. Haya, maana yake upendo kama haupo, hata toka Jumapili mpaka Jumapili. Nilikuwa nawaambia watu, mtu mmoja akasemaje, Mwalimu Misango, mimi nakaa ofisini kila mara, nawezaje sasa kuonyesha upendo wangu kwa wiki? Nikamuuliza, unadanganya. Kwa nini? Una uwezo wa kutoka ofisini ukapita hata kwenye ofisi ya mchungaji ukamsalimia. Kaambia mchungaji, katika wiki nzima sijafanikiwa kufika, nimeona nije hata tu nikushike mkono baba. Juma zima ni parefu, kuna watu wanakata roho ndani ya wiki, kuna watu wanaachishwa kazi ndani ya wiki, lakini mimi nastawi kwa Bwana. Huwezi kushangilia, maana tukifunga leo mpaka Jumapili ndo nakuja hapa. Namba ngapi? Namba 6. Upendo ni zao la msamaha, lakini chuki ni zao la kutokusamehe. Hiyo ni kanuni namba 6.
Upendo wa kweli ni zao la msamaha, lakini chuki ni zao la kutokusamehe. Msikize unielewe. Kama kweli mtu amekusamehe, ikiwa kama mtu umemkosea mkaombana msamaha, sharti la kwanza linalothibitisha ule msamaha ni kurudi upendo wa kwanza. Ukikataa kurudi, hamjasameheana. Niangalie afu muangalie jirani yako, muulize yuko hapo. Tazame. Hujanielewa. Nasema hivi, kama mtu amekuumiza au wewe umemuumiza, halafu ikatokea mmesameheana, ili kuona udhibitisho wa msamaha ni lazima muone upendo wa kwanza unarudi. Ukikataa kurudi, hakuna msamaha. Nimekuandikia kwenye YouTube channel, kuna clip imeandikwa vidhibitisho vitano vya msamaha na matokeo, moja wapo upendo. Ukiona upendo wa kwanza umeshindwa kurudi kwa mume wako, ijapo umemwambia umemsamehe, ujue hujamsamehe, ni zero. Ukiona upendo wa kwanza umeshindwa kurudi kwa mume wako aliyekukwaza, aliyekuumiza, aliyekujeruhi, ukaona ule upendo umekataa kurudi, maana yake unamdanganya umemsamehe, hali hujamsamehe. Alafu unakataa kumsamehe, alafu unatengeneza msimamo. Kweli katika yote tutafanya, lakini mambo yale ya ndani ndani hapana. Huyu ni nyoka, huyu ni nyoka, kaa naye kwa mbali. Nini maana ya nyoka? Unaendelea kutengeneza taharuku kwa watu kwamba unamdanganya umemsamehe, lakini bado unamtengenezea tahadhari. Ule sio upendo. Lazima upendo wa kwanza urudi. Muulize hata Yohana wakati anaelezwa, aliambiwa kumbuka ulipoanguka ukarudi kwenye upendo wako wa kwanza, maana umeuacha. Kuna watu mko hapa mnadanganyana eti tumesameheana, wakati kabla ya kwazo mlikuwa mnapitiana pamoja, mnatumika pamoja, mnacheka pamoja. Baada ya lile kwazo kutokea, hata zile simu za halo mara 10, message tu, hata ile bahati mbaya ya kubipu haipo. Halafu unasema nimesamehe. Unawadanganya na kusikiliza, lakini mbingu inakushangaa. Namba 7. Namba 7 inasemaje? Inasema hivi, kanuni namba 7. Kutoa uhai kwa sadaka ni kuupenda msalaba na kuubeba. Hiyo ni kanuni namba 7. Kutoa uhai kwa sadaka ni kupenda msalaba, ni kuubeba msalaba na kupenda. Bado hujanielewa? Narudia tena. Kutoa uhai kwa sadaka maana yake ni kuubeba na kuupenda msalaba. Narudia mara ya mwisho kwa wale ambao hawajanielewa vizuri. Maana yake kwenye kanuni hii ni kwamba ukisema kwamba na utoa uhai kwa sadaka, ni lazima ubebe msalaba wako na kuupenda. Hilo ni sharti gumu sana. Mahala popote utasoma Biblia na kuelezea, kuna watu wamebeba misalaba kwa amri, lakini sio kwa kupenda. Muulize Simoni Mkirene, wakati Yesu anapelekwa Golgotha, anapelekwa mahala kwa ajili ya hatua za kusulubiwa, alikamatwa akiwa anatoka shambani, akashurutishwa aubebe msalaba. Aliubeba kwa amri, sio kwa kupenda. Nini maana msalaba? Msalaba una maana mbili zenye mantiki. Maana ya kwanza ya msalaba ni madhabahu ya Agano Jipya. Unaposikia mtu anasema msalaba, maana ya kwanza ni madhabahu ya Agano Jipya. Ndio maana madhabahuni kuna ishara ya msalaba, kwa maana ya madhabahu ya Agano Jipya la Yesu Kristo lililotokana na umwagaji wa damu msalabani. Hiyo ni maana ya kwanza ya msalaba. Maana ya pili ya msalaba ni jaribu, ni maumivu, ni mapito, ni vita. Mimi nazungumzia ya jaribu, simaanishi ya hapa madhabahuni. Kwa hiyo kanuni hii iko hivi: ni lazima ukitaka kujua unao upendo wa kweli, Nini maana upendo wa kweli? Upendo wa Mungu wenye muunganiko na asili ya Mungu ni lazima ubebe msalaba wako na kuupenda. Muulize jirani yako, unao msalaba? Mtazame kwanza usoni, unao msalaba? Okay, sawa. Hii ilikuwa ni paredi ya kipindi cha Injili ya Yesu Kristo. Aliwaambiaje kwenye Luka 9:23? Yeyote akitaka kunifuata lazima ubebe msalaba wake, kisha anifuate kila siku. Maana yake kabla Yesu hajakubali kuruhusu utembee naye, anacheki una msalaba. Bwana asifiwe. Naomba unisikilize vizuri. Misalaba inatofautiana uzito. Kuna msalaba mzito wa mume wako kuwa kikwazo cha hali ya juu, ule ni msalaba, ila ni mzito, ni lazima upende, ubusu na useme wow, msalaba. Nisikilize. Kuna msalaba mumeo, mkeo, ni kikwazo, ni shida, ni matatizo, ulevi wa siri siri, mambo ya ovyo. Lazima ubebe msalaba, upende na useme wow. Naomba nisikize unielewe. Itakuwa ni ngumu sana ikiwa kama utashindwa kubeba msalaba na kupenda. Kama tu kwa wanakwaya kubebeana misalaba imekuwa shida. Soro akiimbisha wimbo, waliopendi wanaghadhabika, wanasema ningeimba mimi ingefaa zaidi. Wakitoka pale yani safari yote ni mazungumzo. Alikuwa anaimba nini sasa yule? Alikuwa anaimba nini sasa? Nyie mlimuelewa? Yaani leo kwa master anaweka watu ambao hawajawa na kipawa, hawana kibali bwana. Sio hawana kibali, imekukera. Sio hawana kibali, imekukereketa. Kwa nini imekukereketa? Imekukereketa kwa sababu hutaki kubeba na kupenda msalaba. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Swali la msingi, huyo mtu wa karibu alivyokwazwa kwako, unampenda na umembeba? Hilo ndio swali la msingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tu msalaba wako unashindwa kubeba na kupenda, unaingia kwenye maombi mpaka Mungu anashindwa kukuelewa kwamba unaomba unazungumza mwenyewe. Mungu, ulinipa mume. Ni kweli ni mzigo mnene sana, sielewi. Baba, nakufa mimi wa kwanza au yeye anakufa? Baba, nisikilize. Mungu anashindwa kwamba uko unajadiliana peke yako au unaomba. Yaani Mungu kwanza anashindwa aelewe kwamba unaomba au umekuja kufanya refreshment time. Yaani uonekane kama vile umeketi unaomba, kumbe unafanya kazi katibu na waratibu wazungumze kichwani. Alafu unahitimisha katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakuuliza unataka nini? Maana sijakuelewa. Nisikize unaelewe. Kama mtu wa karibu na wewe, unayetumika naye, unayeimba naye. Kuna sehemu zingine niliwahi kushuhudia mpaka nikashangaa, ndio tunaanza seminar. Nikashangaa pale wanaimba, kumbe kuna mwanakwaya amechukua mic ambayo sio ya kwake na zimeandikwa namba. Utanielewa tu. Ile mic ilikuwa imeandikwa namba. Sasa ile namba ikaonekana amekosea, akachukua namba ya mtu mwingine. Wakati alipoanza kuimba, nilimwona yule aliyekuwa anashika ile namba akaanza kupoteza mwelekeo wa staili. Mwisho wa siku akaanza kurudi nyuma. Mwisho wa siku akarudi, nikaona ameinama chini akakaa. Kumbe mchungaji ameelewa. Baadaye mchungaji akanyanyuka akasema, najua makwazo ni mengi sana hata kwenye kwaya, lakini mengine mnayatafakari, basi mnatumia hekima ili tumalize mambo vizuri, msituharibie hali ya hewa ya ibada. Naomba unisikilize. Ikiwa upendo ukakosekana kwa mtu wa karibu, jirani yako ni mtu wa karibu, sio yule unayefikiria kwamba umepakana naye kiwanja, ni fumbo.
Jirani yako ni mtu unayetumika naye. Kuna mahala pengine unakuta kabisa hata wanaotumika kwenye kwaya hizi, unakuta vyombo vinawamiliki. Yaani kwaya hii ikishika vyombo vile, utegemee kama sio ngume basi aliyeshika aondoke kabla ibada. Ndio pona pona yake. Ndio maana akikaa anatoka, anaogopa, anaomba samahani. Samahani, nilikuwa nafanya hiki na hiki. Wanamuuliza kwa sababu gani? Kwa ridhaa la nani? Vyombo vyote vimenunuliwa na kanisa. Vyombo vimewekwa wakifu kanisani. Haijalishi namba 1 au namba 2, vyote ni vya Bwana. Kuna mtu amesema ni injili au ni mawazo, vyovyote vile yanakuja kwako. Naomba unisikilize vizuri nielewe. Tunachotaka sisi uelewe ndani ya moyo wako, msalaba wako ni upi? Msalaba wako ni mtumishi wako wa karibu. Msalaba wako ni mtumishi wako wa karibu na wewe. Msalaba wako ni mtu wa karibu, mume wako, mke wako, watoto wako, ni msalaba. Nani ambebee madhaifu yake? Ndio maana unajifunza kwa Musa alipokuwa anakabiliana na Waamaleki, aliyekuja kumtegemeza ni Huri na Haruni, watu wake wa karibu wakambebea msalaba ili awapige Waamaleki. Na alipomaliza kuwapiga, Mungu akasema asante, ninatangaza tangazo, Waamaleki nitaufuta ukumbusho wao mtakapokuwa mmefika Kanaani. Ndio maana baada ya kufika Kanaani alimpa maelekezo mfalme Sauli. Alipoyakeuka, Mungu alimwadhibu adhabu ya miaka 40. Alitolewa kwenye nafasi miaka 40. Alifurahia huduma miaka 2 tu ya ufalme. Miaka 40 alikataliwa, akabaki ana cheo lakini hana nguvu ya cheo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu geuka muangalie mtu wako wa karibu uliye naye ambaye unatumika naye. Halafu jiangalie, je, huo msalaba ni size yangu? Nimeubeba? Ninaupenda? Muangalie. Mwangalie mtu wa jirani yako karibu, mwangalie. Mwangalie. Maana wengine wanapenda kukaa karibu karibu, wakiwa naimba wanakaa karibu karibu kila. Sasa hebu angalia, angalia msalaba huo unaupenda kweli? Je, ni msalaba kweli? Na wengine wakija kanisani na wake zao, nakwambia ni hatari. Salamu ni ya kanisani, lakini kule nyumbani hamnaga salamu. Ni msalaba wako, uangalie na wenyewe leo. Unaujua ni msalaba? Unaupenda? Umeubeba? Sio unafika wakati unauchukia msalaba mpaka unakuna imba wimbo, kwetu pazuri nimeshapakumbuka. Mungu anakuuliza unapajua? Wanakujaga mara moja tu warudigi. Hata waliotunga wimbo huu walipoondoka walirudi tena kwa wimbo mwingine, kwa nini umeyaruhusu? Yaani ni hivi, waliimba bila kuelewa kwamba kuna kukaribishwa. Kuna kukaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi wa Baba. Haleluya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Wakolosai sura ya 3, Wakolosai 3 mstari wa 14 mpaka 15, utamwona Yesu alipokuwa msalabani. Alipokuwa msalabani, Biblia inasema kwamba alipomaliza kuvua enzi na mamlaka, alizishangilia kwenye msalaba. Maana yake msalaba alifurahia. Lugha ya Kiingereza inasema vizuri sana. Inasema hivi, having disarmed all principalities, he praised cross. Alipomaliza kuvua utawala wa giza na falme zote akiwa msalabani, aliufurahia msalaba uliomsababisha maumivu, akapigwa mijeledi 40 kasoro moja, mwili wote umejaa damu, lakini anasema oh wow, ulimwengu umeokolewa. Oh wow, msalaba wa matumaini. Oh wow, msalaba wa faida. Haleluya. Nasikia kengele mbinguni, muda umeisha, naomba usimame. Nasikia kengele.